Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Ladies and gentlemen, tuko live kwenye Monge Monge TV. Mtangazaji wako kila leo ni Jean Claude Baraka, aliye nyuma ya kamera naye si mwingine ni Vicky the King. So tuko live kwenye Monge Monge TV na usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Tunakuja sehemu ambayo kuko vijana ambao wanajaa na vipaji, wako so talented na wanafanya art ya kuchapa au ni wachoraji vile mnavyoona maeneo husika yenyewe ndo haya, na tunakuja kupiga nao story mbili tatu. Basi nataka kwanza niwaoneshe kwanza vile wanavyofundisha watoto wadogo.
Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Sambo selo kisi tulisema, si ndio? Leo tuko na kure tulikuwa nafanya semaine yote ni ya portrait live na tulikuwa natia mtu hapa sasa, kisi wote mlikuwa naona semaine tunamchapa gisi iko, si ndio? Na selo ma challenges niliweza pata na niliweza ona, niliona sa vile ni ifo kubarudisha tena kukuru mwaye iko nyuma na ni kure iko ya maana sana ya mkweza na njoo ilikuwa natuma mara mingi mnaingia muma ma confusion kiloko kiloko, si ndio? Na njoo hii nani hii kure tulingiemo ya makaraktere za masura. Sasa mnajua si wote tuko na masura ziko tofauti, si ndio? Kwa hiyo yuko na mashwari za kabambi kuko be wanakuwa na makalvisi make mabipara zinabakuya mapema, kwa hiyo yuko na ma round face, bengine yuko na ma long face, vile masura tofauti. Sasa zile ndio niliona sasa vile zinaweza faciliter kwa ile kitu tulikuwa nafanya portrait live. Kwa juu sasa tunatia tena mtu hapa na msha soma hii kuru itakufaciliter kuona kama sasa unaona tu mtu ya mara kwanza unapita najua tu gisi huyu mtu iko mu long face wala iko mu round face wala iko mu square face, pale nakuwa na kufaciliter na unapata forme kwanza iko mbio mbio, akisha na zingine features na vitu vingine utakia vitumikisha sana macho na concentration na unapata resultat iko bien. Sasa hii tunaanza hapa nayo ni round face na kisu tena nafanya zingine ziko vichwa mingi humu zitafanya na zitawasaidia sana.
Is David on the track?
Hii nafasi ni nafasi ambayo niseme kama ni maktaba, kama ni library, kama ni sehemu gani, mimi mwenyewe sijui. Achia nichukue nafasi hata kama sijakaribishwa, nimejikaribisha mwenyewe. This is Kukua Mkongomani. Hey bro.
Yeah, hi.
Habari yako?
Mzuri mzuri sana.
Uko poa?
Ndio ndio.
Tuko live kwenye Monge Monge TV.
Yep.
Na tunataka kwanza tukufahamu kwa majina yako.
Yeah, kwa majina naitwa Lionel Jos. Yeah, mimi nimezaliwa Congo DRC na niko refugee Nakivale Settlements.
Refugee.
Yeah.
Sitakuuliza unafanya nini because dunia inaona kuwa unachora, au sio?
Yep.
Na ulianza kuchora mwaka gani? Ulianza fanya art mwaka gani?
Yeah, mimi nimeanza kuchapa ilikuwa 2023.
2023.
Yeah.
Usinichanganye.
Ndio, kama wamengi wanachanganyika na hii neno ambao nazungumza, lakini ndio mwaka ambao nimeanza.
For sure mimi kwanza sitaki kuamini. Sijui kama kwa mwaka mmoja mtu anaweza kufanya uchawi na miujiza kama hii.
Ya, hata na mimi pia sikuamini, lakini ilikuwa kama ni kipaji, kama ni kipawa, kwa sababu unaona Mungu amwachi mja wake. Unaona mimi nimeweka muda wangu wote kwenye hii kitu na ndio maana nafanya leo hivi. Yeah.
Namuona legend wa malegend ni Afrika Nelson Mandela, au sio yeye?
Ya, huyu naweza kusema ni yeye, muda mwingine na anaweza akawa sio yeye. Ya, ni kwa macho yako jinsi ambavyo umemuona.
Okay.
Ya.
Mimi nimeona sura ya Nelson Mandela hapa. Ni kama imechukuliwa picha na kamera.
Ndio huyo huyo ambao unamuona ndio ambaye iko hapo hapo. Ila mimi sina neno la kuongeza, ndo huyo huyo. Ya.
Hii ni picha ama umechora?
Hii nimechora mwenyewe.
Umechora mwenyewe?
Ndio.
Kipi kilikuinspire mpaka uanze kumchora Mandela, ama ulivutiwa nini kwake kwa uchapaji wake wa kazi, utendaji wake bora wa kazi? Kipi kilikuvutia kwake mpaka ukaamua umchore?
Aya, ujasiri wake ndio ambao umenivutia kwanza ni mchape, kwa sababu alikuwa mtu mwenye ujasiri na alikuwa ni mtu ambaye haogopi kitu, anajiaminia kwenye kila kitu ambacho alikuwa nacho lengo. Ya, alitimiza malengo yake ni kwa sababu alikuwa anajiaminia na alikuwa na believe kama anaweza fanya. Ndio unaona si African for tuna believe kama na sisi tunaweza fanya kila kitu kwa malengo yetu nayo inaweza kutimia. Ndio maana nimemchapa kwa sababu ni mtu ambaye ni mfano. Ya, na mfano mwema kwa sisi wana Afrika.
Wow. Nashukuru sana na so tukuache basi, kuna mambo mengi, tukuache uendelee kumalizia malizia. Ukimalizia mimi nitapita tena.
Yeah, all right, no biggie.
Yeah. So nikwambie tena congratulations.
Yeah, thank you so much.
Mpendwa mtazamaji, niko na wanafunzi hapa Kunyanja, ni wanafunzi niko naye mtoto wa kike na mtoto wa kiume, vile Uganda tunavyopenda gender balance. Na nataka niwaulize swali mbili tatu tu hivi kuhusu masomo yao. Jambo dada.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Feli.
Feli.
Yes.
Feli, uko unafanya nini hapa?
Mie niko nimekia huko kujifunza na mie kupata na mie ndoto. Na mimi nataka nikuwe sasa vile na mimi nikuwa artist mkubwa.
Naona pendo ukiwa artist mkubwa ndio maana unakia soma.
Yes.
Na venye huko unajifunza viko vinaingia?
Yes, viko naingia.
Na depuis anze somo ulishajifunza nini?
Nishajifunza sasa vile kusoma ma pictures, ma heads za ba grand, za ba fathers, vile tu ndio nishajifunza.
Na vile venye ulishajifunza ulishajua fanya vimoya vimoya?
Yes.
Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Leo tuko hapa Kunyanja, ni sehemu ambapo kunapatikana vijana ambao wana vipaji, wachoraji, so ni ma-artist, na tuko na kiongozi wao hapa, tunataka tumuulize mawili matatu. Bro, jambo.
Jambo sana, jambo sana.
Oh, sijui kwa majina tukuite nani?
Kwa majina mimi ndio Krehim Sharon. Krehim Sharon.
Krehim Sharon. Tunataka tukuulize hii sehemu hapa ni wewe ndio unasimamia, si ndio?
Mimi ndio nasimamia sasa.
Na hii nafasi hapa ilianza lini?
Hii nafasi ilianza 2018. Tulikuwa supported by Alight. Ndio tukasema tuangalie gisi ya kukusanya wa youth, kuwapatia hii talent, kipaji ambacho tuko nacho for free. Na ukigisi mmeangalia huko kwenye ndani unakutana kwa watoto kidogo, lakini vitu ambavyo wanafanya ni vitu vikubwa sana. So sasa tulikuwa supported, ndio unaona nyumba hii ikasimama kwenye 2018. Saa hii sasa tuna proceed na tuko ndio tunapanda kidogo kidogo, gisi Mungu anasaidia.
Before mukuwe supported by Alight, mulianza lini mpaka ama mulianza vipi mpaka Alight ione no hapa kuna vijana ambao tunaweza tukawasupport?
Bo, mbele tuko supported. Mbele kwanza inaolombaka kwanza unakuwa na bidii, unaonyesha kama uko na bidii. Tulikuwa tukitumikia kwenye manyumba zetu kama vile group, lakini ilikuwa ya kuwa formed as Nyanja. So kupitia ma connection kidogo kidogo mbalimbali, kutumikana nao kwenye ma mural paint, vitu ya vile, tukapata gisi tunaweza ongea nao, wakatusaidia kuona gisi na hata hii compound tuko amo ni njia msaada wao.
Wow. Na nani mwanzilishi wa hii nafasi ama before mkue na, yani mwanzilishi wa hii maono ni nani?
Mwanzilishi sahi haiko huku, ameenda Kampala. So iko na try to see how anaweza open ingine nafasi, so that's why nikabakia hapa kama guide, kama mwenye na lead. Me mwanzilishi iko.
Mwanzilishi.
Mwanzilishi iko.
Na unaonaje maendeleo ya hii nafasi ya tuseme mulivyoanza na mpaka hapa mlipofikia hapa katikati, unaona kama kuna maendeleo gani?
Bo, maendeleo hiyo iko siku kwa siku.
Kulingana na ma knowledge zenye tuko tunapata, watu wanaenda huko wanakomala kwenye kichwa, vitu ya vile, kwenye style za kuchapa, kwenye gisi ya kuji explain, kuexprime œuvre yako, gisi ulichapa vya vile. Na wanafunzi pia wiko motivated, sio kwa motivated kwa pesa, lakini kwa motivated through art yetu tunatumika. So kupanda vyo tunapanda, hata kama shida ziko saki, lakini tuko naenda tuko napanda kidogo kidogo.
Na kwa nini hii fasi muipatie na jina Nyanja?
Jina Nyanja na historia ya Kabambi. So ukiangalia Nyanja iko kwenye lugha tofauti, iko kwenye lugha tofauti.
Okay.
So tunazicombine pamoja. Ukiangalia Nyanja iko kama lake.
Okay.
So mwingine lugha wanasema ni Nyanja. So we combined it all, so inaweza kuwa kama easy kwa watu wa moya, lakini kwenye nyanja kunatoka vitu mingi sana. Ukiingia munyanja ndani, mu sea au mu lake, unakutana vitu mingi sana.
Yes.
That's why kama unakuja hata huko, talent sio moja, unaona talent ni mingi sana.
Wow. Yeah.
Yeah.
Yeah. Kweli umeniconvince na mi najua pia umemconvince mtazamaji wako. Sasa nataka nijue kwa nini wewe kama wewe umechagua art kuwa sehemu ya maisha yako?
Kwanza art mie imekuwa sehemu ya maisha yangu miaka mingi imepita. Sasa nikianza eleza gisi nimeichagua, kwa nimekutana kwa na mie niko talented, ndio nika proceed na kuanza kusoma kidogo kidogo, kujifundisha fundisha team, nafika wakati na mimi naanza fundishiwa, saa hii na mimi nafundisha. Lakini art yangu nimeichagua kuitumika miaka mingi sana. So kusema nianze explain vitabeba muda mingi sana. Akose kwa kifupi, ilikuwa talent ndani yangu, sio kitu ambayo niliforce. Sio kitu ambayo nililomba mtu fulani nipatie, lakini kipaji Mungu ambaye alitupatia sisi wote.
Okay. So swali fupi sana. Wewe na art, nani alichagua nani?
Mimi na art ilinichagua mimi.
Art ilikuchagua.
Ilinichagua.
After kukuchagua
Na mimi nikaichagua sasa.
ukaikubali.
Nikaikubali.
Ah, poa sana. Okay. Hivi kwenye art pia kuna changamoto ambazo mnazipitia?
Kila kitu kina changamoto, kila kitu, hata we pale uko na changamoto.
Yes.
Changamoto haziwezi kukosa, lakini kia muhimu ni kuangalia gisi ya kuziface, ya kuzigombanisha mpaka zinaenda. Na zote hazitaisha mpaka siku dunia itafika hali yayo napenda ifike. Lakini hiyo yote inatusaidia kukomaa. Kama unakutana na changamoto leo, unapata gisi ya kuishi nayo, hiyo inakufanya unakuwa mtu mkubwa sana. Bila changamoto hakuna komala, hakuna kukomala. Ndio maana kama inafika tunaikaribisha, na sisi tunagombana nayo, inatupiga na sisi pia tunaipiga, lakini tunajua ushindi ni wetu tu.
Wow.
Yeah.
Sasa niko hii fasi ina represente nini kwa maisha yako?
Hii fasi ina represent kitu ya kabambi, sio hata kwa maisha yangu mie, hata kwenye wa refugee. Kuanzia gisi tumeanza tumika, hii talent yetu ya kuchapa, hii kipaji tuko nayo, tumepatia watu mingi, wa youth mingi sana vision ya future yao.
Yes. Yeah.
Nasikia kuna wa youth wa mingi walikuwa hawana kitu ambacho ya kufanya, lakini kupitia hii art iko naeleza maisha yake, kupitia hata one art piece anaeleza maisha yake. So imetusaidia sana, imetufungia fasi moja.
Yeah.
Tunaangalia kama future yetu sahihi, tuko naenda tuko naiona vizuri. So inatusaidia kitu ya mingi sana, hata mimi hata wenzangu wote hapa.
Ni kitu kizuri sana. Sasa nikuulize hivi, tuseme isingelikuwa wewe kuwa artist, ungekuwa mtu gani kinyume kukuwa artist?
Mbo, sijue ningelikuwa nini, lakini mbo, maisha gisi nakupeleka ndio gisi tunaenda. Hata mimi gisi niko hapa, hata jina yangu, hata urefu yangu, hata gisi nafanana, ndio kwa maana niko artist. Kungelikuwa kitu kimoja kimekuwa kinageuka, hata singelikuwa kwenye hii camp wala singelikuwa artist.
Okay.
Lakini vitu yote ambavyo vilikuwa ndani ya maisha yangu ndio viliniruhusu nikuwe artist.
Wow. So kuachana na kuchora ama kitu gani kingine ambacho unakiweza tofauti na hiki unachokifanya sasa?
Mbo, na play music, na play guitar, na teach hata music. Tumekutana hii masiku hatujaanzisha ile session tena kwa sababu watoto wametoka kwenye mashule.
Yep.
Lakini gisi tuna proceed, tutafanya hiyo music, nafanya sculpture, vitu ya kuchapa kupitia udongo, vitu ya vile, hata kama umeona ma art pieces moya. So kupitia art tunafanya vitu mingi, hata mimi nafanya vitu mingi sana sana
Yeah. Kiukweli ni vizuri sana kuona vile vijana wanavyojituma na hawataki vipaji vyao vilale chini. Nataka niulize hivi, je, hii nafasi inaweza ikafanya wewe ukatimiza ndoto zako?
Sana sana tena sana. Kutimiza ndoto sio kuwa unafika mbali ambapo ulikuwa unapenda ufike, ni kuendelea ndio kutimiza ndoto, kwa sababu si hakuna stop, non stop, tunaendelea mpaka siku, No stop.
Ni kuendelea. Ndio kutimiza ndoto. No stop. Yeah. Kiukweli nafurahi sana na minapenda vile unavyojieleza, kweli uko vizuri sana. Bila kusahau kuwa tuko live kwenye Monge Monge TV na unafuatiwa na ulimwengu mzima hapa. Sasa nataka nisikie neno moja kwako kumotivate vijana ambao wana talent zao lakini hawazifanyi nini, yani hawazitumii ipasavyo.
Bon, gisi naweza ambia vijana wenzangu, kitu ambacho talent ni kitu for free Mungu ametupatia. Sasa inabidi wewe sasa unakamata muda yako, una sit, unaangalia nini ambayo unaweza fanya. So kama Mungu amekupatia kitu ni for free, kitu wewe mambo yake ni ku develop, una develop hiyo talent ambayo uko nayo, hata kwenye art, hata kwenye music, hata kwenye vitu gani, hata kwenye dance, vitu ya vile. So kama umejikutana uko na kipaji, usikae, usikae, sogelea watu ambao wanajua. Kuna ma social medias, unaingia, unaangalia, unajitrain yourself. Bila kujitrain hakuna kupanda.
Bila
Ndio maana kama una gisi usogelee wenzako, lakini kia muhimu ni kusogelea wenzako.
yeah.
Social media iko pale na kutrain kwa sababu ya future yako.
Ni vizuri sana. So tukuachie hapa kwa sababu tumeshachukua muda wako mwingi na tunaona kuwa una vitu vingi vya kufanya, lakini tunashukuru kwanza kwa huu muda wako na kwa kutupokea. I hope haitakuwa mara ya mwisho kutuuliza.
Haitakuwa mara ya mwisho, na nyinyi pia asante sana.
Yes. Before nikuache, before nikuambie uwalage watazamaji wako kwa kuambia neno fupi, nataka tujue Nyanja kuna activity yoyote ambayo inaandaa?
Kama vile activities gani?
Activity tuseme kuhusu maonesho ya kazi zao ama kusajili wengine wanafunzi wapya, vitu kama hivyo.
Hakuna.
Hakuna. Yani wanafunzi ambao wapo wanatosha.
Mnataka sagisi kwa lugha unaweza kufafanua mzuri sijua.
Yani kuandika wanafunzi wapya, kusajili wanafunzi wapya.
Mbo tunaandika siku kwa siku, si hatuache, tuko na space, space iko kabambi. Kama students anakuya, tunajua kwenye hali tutamtia, anaendelea na wenzake.
Okay. So hivi muna hawa wanafunzi muna yani munachagula wa rangi, kabila ama munakaribisha kila mtu na nchi yake na kabila lake?
Kama vile nimekuelezea nyanja, kwenye nyanja kuna vitu mingi. Hata hapa tuna watu wengi sana, hatuna kabila moja.
Wow.
Kabila zinachanga zote. Kama ulisikia hata sisi hapa art ndio language yetu, ndio lugha yetu tunaongea.
Okay.
Sasa hatukutanie kwingine lugha, Kiswahili, Kinyarwanda, Kinyabwisha, wapi, hatukutania kwingine lugha. Lugha moja yetu ni art.
Art.
So.
Yeah, vizuri sana.
Asante sana.
Nashukuru sana basi. Mpendwa mtazamaji, tulikuwa live kwa Monge Monge TV na tulikuwa na ambaye ni msimamizi wa sasa kwenye hii nafasi Nyanja, vile mlivyosikia nyanja kwa lugha nyingine bahari, na vile alivyoelezea kuwa ndani ya bahari kuna vitu vingi, na anakaribisha kila mtu. If unataka kujifunza na wewe kuchora kama mimi nataka kujifunza, milango iko wazi every day. So tunaona kuna mtu hapa ambaye anafanya kazi. Hey bro,
Hey.
habari?
Nzuri.
Naona huko unachora chora baba.
Niko natengeneza hapa hivi.
Hii ni mchoro gani?
Hii ni mchoro tunafanya hapa kwa kudecorate nyanja.
Mko mna decorate nyanja?
Ndio.
Wow, kwa nini mwidecorate?
Sisi tunapenda ipendeze.
Pendeze. Na mnaipendeza kwa uchawi wa mikono.
Ndio.
Okay, so nataka nijue kipi kimekuinspire mpaka ufanye hii decoration hapa?
Kenye kinani inspire nifanye hii ni mimi napenda nyanja, nasikia.
Is David on the track?
Ladies and gentlemen, tuko live kwenye Monge Monge TV. Mtangazaji wako kila leo ni Jean Claude Baraka, aliye nyuma ya kamera naye si mwingine wanamuita Vicky the King. So tulikuwa hapa na waartiste wachoraji ambao wako hapa kunyanja na tuliwasikia na tukawaona zaidi. Usisahau kuwafuatilia kama unataka kujifunza pia kuchora, mambo ya kuchora, kuandika kwenye maukuta, unakuja hii sehemu ni sehemu nzuri sana kwako wewe kwa kujifunza na kwangu mimi pia. Usikose kuwasapoti kwa sababu sapoti yako inafanya waendelee. Na sisi basi hatukuombe vitu vingi, tunakuomba tu ingie kwenye YouTube yako na uandike Monge Monge TV, alafu bonyeza kwenye kengele na ili upate kupata notification zetu, uwe wa kwanza kuwa na notification zetu. Na wapigia sana big up our manager wanamuita Daniko na our big sponsor wanamuita Ninja. So aliye nyuma ya kamera anayefanya unione vizuri naye si mwingine ni Vicky the King. Basi tukutane tena kwenye Monge Monge TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Monge Monge TV kiboko yao. Ha.